Mwongozo wa kujifunza Biblia leo ikiwa ni Agosti 27, siku ya Jumatano. Mada ya leo inasema jicho kwa jicho. Soma Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ile ya 5 aya 38 hadi 48. Je, Yesu anafasirije maana ya sheria ya kulipiza kisasi? Tunapaswa kuitumiaje leo? Katika Hubiri la Mlimani, Yesu Kristo alitaja maandiko kutoka Agano la Kale, maandiko ambayo watu walikuwa wanayafahamu kwa hakika. Hata hivyo, alikuwa akizungumza kwa kupinga tafsiri za wakati huo za marabi ambazo kwa karne nyingi zilikuwa zimeacha kusudi la awali la sheria hizi. Yaani, mapokeo ya wanadamu hayakuficha tu kusudi la neno la Mungu, lakini katika visa fulani, fikiria kanuni za Sabato na zilichofanya kwa amri ya Sabato, yalikuwa yamepotosha kusudi na maana zake. Kwa maneno yake, Yesu alikuwa anarejea maana ya asili ya sheria hizi. Juu ya Mlima wa Baraka, kwa kuwaelekeza wasikilizaji wake nyuma katika kusudi na maana ya asili ya maandiko, Yesu alikuwa akitafuta kusahihisha baadhi ya tafsiri hizo zisizo za kweli. Fungu la Kutoka 21:24 linalozungumzia jicho kwa jicho, jino kwa jino lilinukuliwa katika Mathayo sura ile ya 5 ya 38. Mmesikia, lakini mimi nawaambia, na kurejelea lex talionis, kinachojulikana kama sheria ya kulipiza kisasi. Aya hii pia inatumika katika maeneo mengine katika Biblia, Mambo ya Walawi sura 24:20 na Kumbukumbu la Torati sura 19:21. Kusudi la asili la sheria hii ilitungwa kupinga kisasi chochote binafsi. Lilikuwa ni kukomesha uhasama wa muda mrefu wa kindugu au kulipiza kisasi bila uchunguzi kwanza. Jeraha lilipaswa kutathminiwa na waamuzi na kisha fidia inayofaa ya fedha ingethibitishwa na kulipwa. Desturi hii ilifanywa ili kuwazuia watu kujichukulia sheria mikononi mwao. Haki ilipaswa kutendeka, lakini ilipaswa kufanywa kulingana na sheria ya Mungu. Yesu Kristo ambaye alimpa Musa sheria hizi za kijamii, alijua kusudi la sheria hii. Kwa hiyo angeweza kuitumia kwa namna isiyo na upendeleo kwa mujibu wa kusudi lake la asili. Kusudi lililokuwa nyuma yake lilikuwa kuleta haki na upatanisho na kurejesha amani. Mtu anaweza kusema kwamba kwa namna fulani haki inaashiria aina ya kisasi. Matumizi yanayofaa ya sheria hizi ilionekana ni jaribio la kupata uwiano sahihi kati ya mawazo ya haki na kisasi. Kutambua kwamba siku moja haki itakuja kuna kusaidiaje kukabiliana na ukosefu, udhalimu wote tunaouona ulimwenguni sasa? Hii ni Agosti 27, siku ya Jumatano, mada ikisema jicho kwa jicho. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu hudumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.